Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yamejiri. Sitachoka kuweza kuwaambia asante kwa ile sapoti ambayo mnazidi kutupea sisi kama Kenyan Media. Iwapo uchaguzi mkuu ungeweza kuandaliwa hii leo, alafu kwenye kugombea kiti cha uraisi tuko na wagombea wawili ambao ni William Ruto aidha na Babu Owino ama William Ruto na Kalonzo, be sure William Ruto angeenda nyumbani. Babu Owino ama Kalonzo Musyoka angeibuka mshindi. I'm speaking from the facts of the video have seen circulating online from Nakuru County, where Mr. William Ruto claimed to be having a huge support, a huge number of supporters. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Katika kanda hii ambayo inazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii, Wakenya wameweza kukasirika jinsi ambavyo William Ruto anazidi kuwanyanyasa Wakenya. Wakenya wameweza kusema kwamba wametosheka kabisa. Nitakuchezea hiyo kanda uweze kuisikiliza, ambapo sasa wananchi hawa kutoka upande wa Nakuru County wameacha kumuita William Ruto kama Zakayo, because according to the explanation from the video wanasema kwamba at least Zakayo kulingana na kitabu kitakatifu cha Biblia, Zakayo alikuwa ni mtu mzuri, aliweza kurudisha mara 4 yale mali ambayo aliweza kucollect kutoka kwa wananchi, but Zakayo wa nchi ya Kenya hawezi akarudisha yale mali ambayo ameweza kuwanyang'anya wananchi. Wameweza kulinganisha William Ruto kama Nebukadneza. Kulingana na Biblia, Nebukadneza alikuwa ni mfalme wa Babiloni, mfalme ambaye aliweza kuarrange na kuweza kuorganize mavamizi katika kingdom ya Juda. So kulingana na hii explanation ya Nebukadneza, tuna conclude kwamba Bwana Ruto ni mtu ambaye anatumia kifua ili kuweza kuongoza, anatumia kifua ili kuweza kujibenefit. Na wananchi hawa wanasema kwamba wameweza kumbandika William Ruto jina Nebukadneza kutokana na kitendo, wanasema kwamba uongozi wake wa Kenya Kwanza umeweza kufeli, bad leadership. Wasikilize.
Kitu ambacho ningependa kuongea leo ni kwamba huwa nasikia Ruto anaitwa Zakayo. Lakini jambo ambalo ningependa kusema, ukisoma kitabu cha Luka 19 yake aya 19 yake 1, maandiko inasema kwamba kulikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Yeriko ambaye alikuwa anaitwa Zakayo. Na maandiko inasema kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa mfupi ambaye alitamani kumuona Yesu. Na aliposikia kwamba anatamani kumuona Yesu, akaenda akapanda juu ya mkuyu ili aweze kumuona Yesu. Kwa sababu ya ile watu, kwa sababu ile umati wa watu ulikuwa umejaa, angeweza kuona watu kwa sababu ya kimo chake, alikuwa mtu mfupi. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipotazama juu akasema kwamba we Zakayo shuka. Na Zakayo alipoona hivyo akaenda akashuka. Na Zakayo aliposhuka akakutana na Yesu, maandiko inasema kwamba akasema ya kwamba chochote mtu ambaye amenyang'anya mali yake atarudisha mara 4. Lakini huyu Zakayo wa Kenya huyu hawezi kurudisha mali ya mtu yoyote. Zakayo wa Biblia unarudisha. Huyu jamaa tunamuita Nebukadneza. Huyu jamaa tunamuita Farao. Huyu jamaa tunamuita Belshazzar. Huyu jamaa ako na majina. Kwanza hata afadhali Zakayo, maana Zakayo alirudisha mali ya watu. Huyu hawezi rudisha. Huyu kwanza ni mnyang'anyi. Huyu akikuona, nilisikia muhindi mmoja akiongea kule Pokot akisema kwamba ati jamaa anafaa kuongezwa 25 years. Wewe muhindi tunakuambia kwanza wewe ni makota, wewe ni burukenge. Hakuna vile utatuambia kwamba tumtaongezwa miaka kwa sababu umepewa kazi na Ruto, kwa sababu wewe ni bilionea. Hakuna kitu utatuambia. Huyo mtu acha nikwambie, ifika 2027 sio mbali, miaka 5 si muda mrefu, itafika nitakutoa. Wacha nikwambie, ikiwa leo unasema kwamba utakuta madaktari alafu andike wengine kazi, hiyo pesa ya kuandika wengine umetoa wapi? Ikiwa wanataka tu pesa kidogo uongezee tu warudi kazi, unaweza kuwatishia. Nilikwambia last time kwamba hawa ni watu ambao wamesoma, hawa ni watu ambao walienda class 7 good years wakiwa university 7 good years wakisomea udaktari wao. Kitu ambao tunaomba wapatiwe pesa zao, watu warudi katika kazi. Umesema kwamba umepunguza fuel. Hii fuel umepunguza, chakula watu wanakula, watu wako na kazi. Leo NAKURU hapo pia kuna sehemu hapa NAKURU ukipita hapo karibu na Angalo, hapo nyuma ya Angalo Tenteza, uweze ukapita, ukipita lazima utanyang'anywa simu. Kwa sababu gani? Au vijana hawana kazi. Ukipita hata sasa napita hapo ukiwa na simu, itaenda hapo nyuma ya Angalo ukienda Tenteza hapo. Vijana wanyang'anya watu usiku na mchana, watu wanyang'anywa mahali pale. Ni kwa sababu gani? Hawa vijana hawana kazi. Wakipata kazi hawataibia watu. Wakiwa na kitu ya kufanya inamaanisha nini? Watakuwa na kitu ambayo inawakeep busy. Lakini wewe wacha nikwambie Ruto, 27 sio mbali, itakaribia. Na watu tu vile walikupigia kura akisema kwamba ukaingia katika uongozi, au watu ndio watakutoa. Wewe Zakayo umekataa kushuka, zidi kaa juu ya miti tu, kaa vile unataka, kaa juu ya mkuyu kabisa, ongeza tamu yako vile unataka. Lakini kitu tunajua wananchi ndio wanaandika kazi, na wabunge wao ni opposition, wao wa serikali wote wameangusha wananchi. Wananchi walipopatia kura wakijua kwamba kuna matumaini, lakini leo hakuna matumaini katika serikali ya Ruto. Na huwa ninasema ya kwamba kama kuna mtu ambaye atatarajia kitu kizuri katika serikali ya Ruto, nilisema kwamba yeye na kondoo hakuna tofauti. Tofauti yake na kondoo ni harufu peke yake tu. Unaona, tofauti na kondoo ni harufu peke yake, maana hakuna kitu ambacho niwaambia, hakuna kitu hata mngoje, hata mseme mpige magoti muombe. Kitu ambacho nilisema kwamba huyu Zakayo amekataa kushuka, wacha kae katika mkuyu huko, lakini 2027 kura yetu nitakutoa. Sisi ndio waheshimiwa, sisi ndio viongozi, sisi ndio tulikuandika kazi, lakini kumbuka utashuka chini, na kwa gari utashuka chini utatupata hapa kwenye ground. Na viongozi wote ambao tunapatia kura tuko tu tunangojea tu. Unafikia ni mbali. Leo watu wanateseka. Niliwaambia kwamba leo wazazi wengi hawajapeleka watoto wao shule kwa sababu gani? Hawana kitu, hawana school fees. Kitu ya pili hawana kitu ya kukula. Jambo la tatu hawana hata mambo ya njia kulipa hata nyumba ambao wanaishi. Kwa sababu gani? Hawana kazi. Lakini hao watu wakipata kazi, leo hii unapata mtu anaamka asubuhi unasema leo amepunguza mafuta. Sasa amepunguza mafuta ndio, lakini sasa mambo mengine unapunguza upande. Ruto ni mtu ambaye anatoa huku, anatoa upande hii na anakuibia upande hii. Unatoa hivi, unatoa upande hii. Yeye tofauti na wachungaji kanisani hakuna tofauti. Ambao nakuambia toa huku, kesho unanunua magari makubwa kubwa, nyinyi mkibaki hapo. Niliambia Wakristo wengi katika Biblia kuna Yesu watatu. Ukisoma Matendo ya Mitume kuna Matendo ya Mitume 13 aya yake mdogo 6. Maandiko inasema kwamba kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Bar-Yesu ambaye alikuwa anafanya miujiza na nguvu ya giza. Ukisoma kitabu cha Wakolosai 4, maandiko inasema kwamba kulikuwa na Yesu Yusto. Ukisoma kitabu cha Mathayo unapata Yesu Kristo ambaye alikufa katika msalaba kwa ajili yetu. Wakati unapoambiwa pokea kwa jina la Yesu, jua ni Yesu gani ambaye unampokea. Hao watu watakuibia, jinsi serikali inakuibia, hata wao watakuibia. Leo wanajenga majumba kubwa wakijiita watumishi wa Mungu. Wacha nikwambie, hawa watu mtaibiwa na mtanyang'anywa zaidi. Leo mnaambiwa ende kwa madhabahu. Toa madhabahu ndio ubarikiwe. Inamaanisha yule mtu ambaye ana kitu atabarikiwa. Tofauti na serikali hakuna tofauti. Unaibiwa huku, unanyang'anywa huku. Kesho unatembea magari kubwa kubwa, wewe unatembea na slippers, hauna kitu ya kufanya, unasema kwamba Yesu akasema kwamba mtawajua watu kwa miujiza ambao wanafanya, mtajua watu kwa matendo yao. Na matendo ya Ruto tumeona, matendo ya baadhi ya wachungaji tumeona. Wacha nikwambie, kuna siku Mungu atashuka na atawapiga viboko na mtajua. Mungu amani wabariki.
Nina imani kwamba umeweza kupata mazungumzo. Huyu ndugu yetu ameweza kunyoosha mawasiliano, na ninashuku kwamba huyu ndugu huenda akawa mtumishi wa Mungu, ama maybe hapo mbeleni anawazia kuja kumtumikia Mwenyezi Mungu, because hata jinsi ambavyo ananena, ananena na sauti ya kuwa pastor. Huyu ndugu yetu ametuambia kwamba 2027 William Ruto ataenda nyumbani. Je, ni kwa nini wanahisi kwamba William Ruto umefika wakati ambao sasa wanahisi kwamba anapaswa kwenda nyumbani, akuwe a first Kenyan president to govern for only one term? Karibu, piga subscription, like video, tuambie eneo ambalo ulipo. Kulingana na hawa ndugu, kitu ambacho wanahisi kwamba kitamfanya William Ruto kwenda nyumbani come 2027, it's because of high rate of unemployment in Kenya. Hilo suala la ukosekanaji wa kazi hapa nchini sio kazi ama sio suala geni. Hata wewe unalishuhudia kwamba kuna ndugu zetu ambao wameweza kugraduate lakini hawana kazi. Wamemaliza vyuo vikuu, college, TVET, hawana kazi. Kulingana na huyu ndugu yetu anatuambia kwamba mfano, nenda upande wa Nakuru, kuna street ambayo ameweza kuitaja hapa, siwezi nikakumbuka jina, Anasema kwamba ukipita kule kwa hiyo street, kitu cha kwanza utanyang'anywa simu yako ya mkono, unyang'anywe pesa ama unyang'anywe laptop yako. Kitu ambacho kimeweza kufanya vijana kuweza kuingilia kwenye maswala ya wizi, it's because of lack of unemployment. Hawana kazi. Huyu kaka akaweza kunyoosha mawasiliano vile vile kusema kwamba endapo vijana wataweza kupata kazi, uwezo ukawapata wanajiinvolve kwa maswala ya wizi. Kijana apewe kazi, uwezo ukampata kwamba anaingilia maswala ya kuiba, because now and then atakuwa busy kuweza kutafuta hela zake ambazo zitasaidia familia yake. Unanielewa mpaka hapo mpenzi mtazamaji? High rate of unemployment, hicho kitu kitakuja kumuuza William Ruto aende nyumbani, because kipindi cha kampeni aliweza kupromise wa Kenya kwamba atakuja kushughulikia swala la unemployment. Badala ya kuweza kushughulikia swala la unemployment, anazidi kuongeza unemployment hapa nchini. Watu wanafutwa kazi chini ya utawala wake. Reason number one. Reason number two yenye ameweza kutuambia huyu mkaka wetu, kitu ambacho kitamfanya William Ruto aende nyumbani, it's because of overtaxation. Sasa hivi wameacha kumuita Zakayo, wameweza kuelekea kumuita King Nebuchadnezzar. Unanielewa? Swala la overtaxation hatuwezi tukalizungumza sana because utawala wa Bwana Ruto umeongeza taxes, huku akiwa wanawadanganya wananchi kwamba utawala ambao uliweza kuongeza taxes ama utawala ambao uliweza kufanya wakaongeza taxes ni utawala ambao uliweza kuondoka mamlakani because waliweza kuharibu vitu kwenye serikali ambayo waliweza kuondoka. Bwana William Ruto amekuwa akiwadanganya Wakenya kwamba tunataka tuweze kuongeza taxes ili mradi tuache kukopa, but anaongeza ushuru vile vile akikopa madeni mengi kutoka rubaa za kimataifa. Kitu hichi kimeweza kumfanya ndugu yetu kuweza kumuita Zakayo, vile vile kuweza kumuita King Nebuchadnezzar, mtu ambaye alikuwa anatumia kifua. Uliweza kumsikia huyu kaka akisema kwamba amesikia kuna fununu ambayo maybe inaendelea eti kwamba William Ruto anataka kubadilisha katiba ili aweze kuongoza kwa ile miaka ambayo anataka. And that's why aliweza kumuita King Nebuchadnezzar, because Nebuchadnezzar alikuwa anatumia kifua ili kuweza kuongoza. Na huu ndio mkondo ambao inaonekana kwamba William Ruto ataweza kuchukua, aanze kutumia kifua ili kuweza kuongoza. Sababu ya nambari 3 na ya mwisho ambayo imeweza kuwafanya hawa ndugu pamoja na akina dada kutoka upande wa Nakuru County, mahala ambapo William Ruto anasema kwamba yuko na timu kubwa ambayo inampea support, it's because of Kenya Kwanza now and then lies. Ukora ambao uko kwa hii serikali. Serikali hii ni wakora. Tangia kipindi cha kampeni wakaweza kuwadanganya wananchi, watapunguza gharama ya maisha, watafanya hili na ile, mpaka sasa hivi wanazidi kuwadanganya wananchi. Let me give you a good example jinsi ambavyo wanawadanganya wananchi na nikuwekee evidence. William Ruto na utawala wake wamegundua kwamba Wakenya wameweza kuchoka na wao. Kipindi ambapo waliweza kuingia mamlakani, they created a crisis whereby waliweza kuongeza gharama ya maisha, bei ya mafuta, bei ya vyakula. Wameweza kukusanya mabilioni, wamerudisha pesa zote ambazo waliweza kutumia kipindi cha kampeni. Sasa hivi wameanza kuteremsha bei za bidhaa kidogo kidogo. Kama mafuta, kipindi cha Uhuru Kenyatta aliweza kuyaacha 150 per liter. Ruto akaongeza up to 230, ameteremsha imefika 193. Wanasema kwenye mitandao ya kijamii kwamba they are delivering. Hicho ndicho hawa ndugu wanasema kwamba Ruto ni mkora. Wanasema eti kwamba vyakula, bei ya vyakula imeweza kupungua, lakini kipindi ambapo waliweza kuingia mamlakani wakaongeza, wamepunguza kidogo. Dola ilikuwa 119, wakaongeza up to 160, wameteremsha up to 130. Wanasema kwamba they are doing much better than Uhuru Kenyatta.
Unataka tutoe mashati tuseme Ruto amefanya kazi na hujarudisha mahali ambapo ulipata? Tafuta nchi ingine ya kudanganya kama Uganda, Tanzania, Rwanda. Wakenya walipita hiyo umri.
Je, mpenzi mtazamaji, kulingana na wewe ambayo unatutizama, je, William Ruto ataweza kurudi mamlakani kweli? Tusemezane tu kweli, atarudi mamlakani ama ataiba kura? Je, do you agree with these guys from Nakuru kwamba William Ruto hajaweza kufanya chochote? Kazi yake ni kuwaibia wananchi hela, akitoa kwa mkono huu akiingiza kwa mkono mwingine, na ifikapo 2027 ataenda nyumbani. Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako, na kile ambacho nakuomba, kama wewe ni mgeni, tafadhali usije ukaondoka bila ya kupiga subscription, kwa sababu subscription yako moja inatufanya tuendelee kugrow. Vile vile like yako moja na share yako moja itafanya kituo hichi kiendelee kugrow. Tupatane kwa kanda ijayo.